Barabara hii kwa sababu ni barabara ambayo imetengenezwa vizuri, na mimi niseme tu kwamba viongozi tunavyokuwa kwenye magari ya serikali, hasa sisi kama viongozi, mimi mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa taasisi, mameneja mbalimbali wa taasisi za umma, tunavyokuwa kwenye magari sio kama manake sisi tuvunje sheria za nchi. Lakini pia nitoe wito kwa wenzetu wa RTO pamoja na DTO, mtu akikataa kutii sheria usimwonee haya, kamata, weka ndani. Haya mamlaka tumewapa. Leo mara ya pili nazungumza, hata dereva wangu mimi akipita hapa hataki kusimama, anapitiliza, ameambiwa simama, anasema mimi nawahi Dodoma, nataka niende si wapi. Wewe kwa sababu kule chini kuna askari tena, akisimamishwa hajasimama. Hii barabara yote mpaka Makambako kuna askari wetu. Ukifika Iringa pia tuna askari wetu. Huko mbele atasimama tu, akisimama akamatwe, awekwe mahabusu.
Nitumie fursa hii kuwahabarisha madereva wote wanaotumia vyombo vya moto wahakikishe kwamba pindi tunapowazuia sisi jeshi la polisi, basi wahakikishe na wao wanazingatia na wanatii. Wasipotii madhara yake yanakuwa makubwa. Lakini kuanzia sasa hivi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tumeweka utaratibu ambao tumeshauriana na kamati ya usalama ya mkoa chini ya mwenyekiti wetu wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba hapa tulipo sasa gari zitaanza kupita huku. Gari ndogo zitaelekezwa zipite wapi na gari kubwa zitaelekezwa zipite wapi.
Hili lilikuwa ni eneo hatarishi. Ni takriban mwezi mmoja sasa, ajali zimetokea si chini ya nne, si chini ya nne, na ajali zote zisababisha maisha ya watu kupotea. Kwa maelekezo haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na Kamati ya Ulinzi na Usalama alielekeza mambo mawili yafuatayo kwa TANROADS. La kwanza, alielekeza kwanza tutengeneze maeneo ya kukagulia magari, inaitwa parking bay. Kwa eneo hili la kuchepusha magari ambapo aliona leo sasa hivi waandishi wa habari na kilomita 3 tumeshalikamilisha kwa 100%. Kwa hiyo magari yote kama tutakavyoelekezwa na uongozi wa mkoa yataka kupita huku, hawana kikwazo tena, naruhusiwa kupita bila wasiwasi wowote.